Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu. Mungu kazi yake ni kufanya mambo ya ajabu ambayo sio ya kawaida katika watu wake. Alifanya kwa Ibrahimu mambo ya ajabu ambayo kwa kibinadamu na kwa akili yako haiwezekani. Anafanya mpaka leo mambo ya ajabu kwa watu ambao wanatembea na uhakika ya kwamba Mungu anaweza mambo yote. Katika Agano Jipya, katika Agano la Kale, Mungu alikuwa anazungumza na watu aliowachagua. Aliendelea hivyo, akafika mahali akaweka waamuzi, akafika mahali akaweka manabii. Baadaye, baada ya manabii, Biblia inasema ilipita miaka 400 hakuna nabii, dunia iko katika ukimya. Ukisoma katika kitabu cha Makabayo na Yoshua bin Sira, haipo kwenye vitabu hivi. Kuna Biblia ambayo ina vitabu 72. Inasema hivi, wakati ule watu walikuwa wakisubiri ahadi ya Mungu aliyosema tangu zamani kupitia Isaya kwamba atazaliwa Mwokozi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huwa nawauliza watu, baadaye Yesu akazaliwa. Swali ninalowauliza, hivi Yesu alipozaliwa palikuwa na manabii? Wakati Yesu yupo duniani alikuwepo nabii? Kwa nini? Umewahi kujiuliza swali hilo? Kwa nini ametembea? Mungu ameenda, Mungu ameenda, Mungu ameenda, Mungu ameenda mpaka anafika Agano Jipya, hatusomi habari za nabii. Watu wanaposoma kitabu cha Waefeso hawaelewi. Biblia inasema naye alipopaa aliteka mateka, akatoa wengine mitume na wengine manabii, sijui na wainjilisti na wengine. Biblia inapotumia Paulo anaposema habari za manabii, maana yake Mungu ametembea katika matukio. Amen. Najua manabii hawatapenda hapa watakao nisikiliza leo. Ndiyo maana ukisoma kuanzia wakati wa Yesu hutasoma habari za nabii yeyote aliyeinuka na kuhubiri. Unaposoma Waefeso 4, Paulo anawakumbusha ya kwamba zamani Mungu alikuwepo na manabii, na baadaye wakati wa Yesu alikuwepo na mitume na walimu akina Barnaba na akina Paulo. Ukisoma Ibrania inasema lakini sasa anasema kupitia Yesu Kristo aliyewekwa kuwa agano jipya kwa ajili ya watu wake. Nisikilize vizuri sana. Nisikilize vizuri sana. Biblia inasema kabla Yesu hajaondoka akasema, sitawaacha nyinyi yatima, nitawaletea msaidizi atakayekaa pamoja nanyi siku zote za maisha yenu. Wakati wa Agano la Kale Mungu alikuwa anakaa na mtu mmoja anayemchagua. Baadaye akaanza na manabii. Na wakati Yesu akiwepo duniani alikuwa anakaa kama Yesu yeye peke yake, hakuna sababu tena ya kuwa na nabii. Wakati ameondoka, Biblia inasema siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu akashuka. Biblia inasema akamkalia kila mmoja aliyekuweko mahali pale, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema wakaanza kusema neno la Mungu kwa ujasiri. Nisikilize, ina maana wewe ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani. Unahitaji nabii wa nini? Au anamsaisha roho aliyemo ndani?
Asomaye na aelewe. Asomaye na aelewe. Kama Yesu ameshakuja, ukamilifu wa agano jipya, nabii wa mwisho akazungumza, akatuachia Roho Mtakatifu anayetembea pamoja na wewe, anayeishi pamoja na wewe usiku na mchana. Unahitaji nabii mwingine wa nini? Ndio maana sasa hivi watu wanadanganywa. Ndio maana sasa hivi watu wanaibiwa, kwa sababu wanarudi agano la kale, wanarudi kwenda kuwatafuta manabii kama kwamba hawana Mungu. Wanatafuta mtu wa kuwatabiria kama vile waganga wa kienyeji. Wanatafuta manabii wawaambie maisha yao wakati Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Wanatafuta kila aina ya njia kana kwamba tuko yatima wakati sisi sio yatima tena. Sema amen. Kwa sababu Roho wa Mungu anakaa pamoja na wewe, na huyo ndiye anayekutakia mema. Shida ni imani ulionayo kwa Mungu. Amen. Amen. Shida ni wewe. Vodacom wanasema kazi ni kwako, piga tu hata usiku, na ukatafuta mtandao wa kweli ni Yesu. Piga tu saa 8, saa 9, inua. Halafu Roho Mtakatifu aliyemo ndani yako anaanza kutimiza. Anayeweza kufanya mambo ya ajabu unakaa naye. Anayeweza kukuondoa kwenye shida unakaa naye.